إلهي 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 وخلاقي إلهي.
Karibu uwe nami tena katika sehemu ya pili ya sherehe ya hii hadithi ya Maimuna kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliona watu wanamburuza mbuzi. Mtume akasema mungenufaika na ngozi yake basi. Wale watu wakaambia Mtume, lakini ni mzoga tu. Mtume akasema yutahiruha almau walqaradh, maji na qaradh yanaweza kutaharisha hiyo ngozi. Sasa Maimuna ambaye ni mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaitwa Barra, Mtume akambadilisha jina akawa anaitwa Maimuna. Tazawajaha an-nabiyu sallallahu alayhi wasallam fi shahri Dhilqa'da, Mtume amemuoa mfungo pili mwaka wa 4 tokea ahamie Madina. Amemuoa mfungo pili mwaka wa 4. Wa hiya khalatu bin Abbas, na Maimuna ni wahia khalatu bin Abbas, Maimuna ni mama mkubwa au mama mdogo wa Abdillahi bin Abbas. Yani Maimuna na mama yake bin Abbas ni mtu na dada yake. Walam yatazawaj sallallahu alayhi wasallama baadaha, Mtume hakuwahi kuoa tena baada ya Maimuna. Kwa hiyo Maimuna ndiyo mke wa mwisho wa kuolewa na Mtume. Mtume hakufunga tena ndoa baada ya kumuoa Maimuna, na amefariki mwaka wa 61, wengine wanasema 51, wengine 66, na kuna maneno mengi ya wasomi wa history kuhusiana na kifo chake kilitokea mwaka gani. Almuhim, Allah amuie radhi huyu mama yetu ambaye ni Maimuna. Tukirudi katika hadithi, tuje katika kipengele kingine sasa, sherehe ya baadhi ya maneno katika hii hadithi. Kuna neno shat. Mtume aliona watu wanamburuza shat, shat, shat. Shati ni nini? Shat alwahidatu min adh-dha'ni walmaiz, ni mmoja kati ya kondoo na mbuzi. Neno shat lina maana kondoo au mbuzi. Yuqalu lidhakari wal untha, mwanaume mwanamke anaitwa hivyo hivyo shatu. Mbuzi mmoja ama kondoo mmoja anaitwa shatu, hata akiwa mwanaume anaitwa shati, hata akiwa mwanamke ni shati. Waljamu, na wakiwa wengi wanaitwa sha kwa hamza mwisho, sha au shiyahu. Wakiwa wengi ima ni shau au shiyahu. Sherehe hiyo ya hilo neno shat ni kwa mujibu wa Tawdhihul Ahkam ya Sheikh Bassam. Ama neno qaradh, ni waraqu salami yudibaghu bihi, ni majani ya mti maalumu hutumika kwenye kusafishia ngozi. Yaani maneno ya Sheikh Albani katika Sahiha. Pia Al-Imamu Al-Khattabi anasema al-qaradhu shajarun, ni mti maalumu yudbaghu bihi al-uhubu, ngozi husafishwa kutumia mti huo au majani yake au magome yake. Mwisho Al-Imamu Al-Khattabi anasema fakullu shay'in amala amala al-qaradhi kana hukmuhu fi at-tathhiri hukmahu, kitu chochote ambacho kitaweza kufanya kazi kama kazi ya qaradh, kitaweza kuondoa harufu mbaya kwenye ngozi, kuondoa ule unyevu unyevu, unajisi unajisi, basi ngozi itataharika. Kwa hiyo maneno hayo yana maana kwamba si lazima tutumie kitu kimoja, chochote ambacho kitakuwa na uwezo wa kuondoa, yakiwemo madawa na nini, hamna shaka kwamba najisi ni ain, ikiondoka ile ain unajisi unakuwa haupo. Tayib.
Sasa tuingie katika kipengele muhimu sana cha mafunzo ya hii hadithi. Mafunzo makubwa ni yale ambayo tumetoka nayo kwenye hadithi ya 16 na 17 kwamba ngozi ya mzoga ikisafishwa vizuri itakuwa ni tahara, waweza kutandika ukaswalia. Kwa wale ambao wapo katika maeneo ambayo bado wanatumia mazingira hayo, wengine wanatandika ngozi kulalia. Kama ni najisi uwezo ukafanya hivyo. Uislamu unataka najisi iwekwe mbali. Angalau angalia Mtume anawaambia watu jiepusheni na kujisaidia kwenye njia za watu, najisi inakaa mbali. Kwa hiyo matumizi ya hizi ngozi, watu kuvaa mikanda, viatu, kutandika na kuanikia vitu. Watu vijijini wanaanikia vyakula, hizi ngozi wanazitumia. Haya yanategemea utahara wa hizi ngozi. Kwa hiyo hadithi inaonyesha hivyo kwamba ni tahir kama tulivyoona kwenye hadithi ya 16 na 17. Lakini katika hadithi hii yameongezeka baadhi ya masail. Kwa mfano Mtume ametaja maji. Sasa Al-Khattabi anasema wa fihi hujjatun liman dhahaba ila anna ghayra almai la yuzilu najasata wala yutahiruha fi hali min alahwal. Hii hadithi inatumiwa na baadhi ya wanawachuoni au wengi ambao wanasema kwamba kwenye kuondoa najisi lazima utumie maji, kwa sababu Mtume ametaja hapa maji, yutahiruha almau walqarad. Na hili ni gogoro kubwa sana kwamba je, najisi lazima tuondoe kwa maji au tunaweza tukaondoa bikulli muzili, kwa chochote ambacho kinawezekana? Hili ni gogoro refu na huenda tukaliona katika mlango wa izala tunajasa ambao upo mbele. Lakini kwa ufupi, mchanganuo ambao ameutaja al-Imamu Shaukani katika Nailul Awtar, pia ameuwafiki Al-Albani katika As-Sahiha, ni mchanganuo wa kati na kati kwamba kwanza kila najisi iondole, najisi ambayo sheria imeainisha, imetaja kitu cha kuondolea, kitumike hicho. Yaani kama sheria imesema tumia maji, tumia maji. Kama sheria imesema tumia mchanga, sheria imesema tumia kadha. Najisi ambazo sheria imetamka mbalimbali tuziondoe vipi? Tufanye kama tulivyoelekezwa. Ila anasema najisi ambayo sheria imesema tuondoe bila kutaja cha kuondolea, basi tutumie maji, kwa sababu maji ndio ni wanachuoni tunakubaliana kwamba yanaondoa najisi na vitu vingine vina ikhtilafu. Kwa hiyo anasema Ash-Shaukani, mchangano wake usikilize. Zile ambazo tumetajiwa vitu, kwa mfano hii tumia mchanga, hii nini, tumia ulichoelekezwa na sheria. Ama zile ambazo sheria imesema ondoeni bila kutaja cha kuondolea, maji ndo jambo la msingi kutumia. Kwa sababu ukitumia maji, mwanachuoni anaridhika najisi imeondoka. Ukitumia maji najisi imeondoka. Na ukitumia kisichokuwa na maji kuna ikhtilafu. Kwa hiyo kuna wasiwasi. Ila anasema Shaukani katika huo mchanganuo wake, najisi ambayo tumeambiwa tutumie vitu vingine, ukiamua kutumia maji na kubalika, kwa sababu maji anasema yana mazidi ya usafi, yana usafi wa ziada. Ila ulipoambiwa utumie maji, ukitumia kitu kingine najisi haiondoki. Huu ni mchanganuo wa kati na kati ambao ameuelezea al-Imamu Shaukani na kukubaliwa na Sheikh al-Albani rahimallahu aljamii. As-Sanani yeye anasema waqala fi sharhi Muslim, amesema Imamu Nawawi kwenye sheria Sahih Muslim, na hapa wanaelezea ni vitu gani vya kuvitumia kwenye kusafisha ngozi. Yajuzu dibaghu bikulli shay'in yunashifu fadhalatil jildi, unaweza ukasafishia ngozi kila kitu ambacho kinaweza kukausha yale mabaki mabaki ya ngozi, nyama nyama, uchafu uchafu. Wayutayibuhu, na kila kitu ambacho kitaifanya ngozi iwe safi. Wayamnau min urudi lfasadi alaihi, na kila kitu ambacho kitaziwia uharibifu katika ile ngozi. Kwa kama ni hayo majani ya karadh, kama ni shath, sijui kushuri rumman, maganda ya komamanga, Wa ghairi dhalika min aladwiya tahira, na madawa mengine ambayo ni tahara, yenyewe ni tahara. Usichukue kitu ambacho chenyewe ni najisi alafu unasafishia, unaongeza najisi. Ibn Uthaymeen rahimahullahu katika Fathu Dhil Jalal, wakati anasherehesha hiyo hadithi katika Bulughu, kuna faida nyingi amezitoa katika hiyo hadithi. Miongoni mwa aliyoyasema ni kwamba wa min fawaidi hadithi Maimuna, miongoni mwa faida ambayo tunajifunza katika hiyo hadithi ya Maimuna, miongoni mwa faida ni kwamba tunajifunza hirsu nabii sallallahu alayhi wasallama ala hifdhi lmaliya, pupa ya Mtume katika kuhifadhi mali. Tunajifunza Mtume alikuwa anapupia sana mali isipotee. Wa adami idhaati al-amwal, na Mtume alikuwa anahangaika kuhakikisha mali hazipotei. Haithu aradha lahum an yadbaghu jilda hadhihi almayt, Mtume amewaashiria kwamba badala ya huu mzoga kuutupa moja kwa moja, ngozi yake waisafishe, hata yantafiu biha, ili wanufaike na matumizi ya ile ngozi. Walihadha qal, ndiyo maana Mtume akasema lau akhadhtum ihabaha, munaonaje mungechukua ngozi yake? Kwa hiyo Mtume alikuwa anajali sana kutunza mali. Uislamu umekataza israfu. Uislamu umekataza matumizi ya mali yasiyokuwa ya muhimu. Pia miongoni mwa faida za hiyo hadithi, husnu da'wati nabii sallallahu alaihi wasallam, ni da'wa nzuri ya Mtume. Mtume alikuwa na njia nzuri ya kufikisha ujumbe. Haithu lam yubashir amrahum biakhdhihi. Angalia, Mtume hakusema moja kwa moja chukueni ngozi kaitumieni. Mtume sema lau akhadhtum, munaonaje mungechukua ngozi? Mtume alikuwa anajua wanaona kinyaa ile ngozi. Kwa hiyo hajatoa amri kama Mtume chukueni ngozi. Munaonaje mkichukua hii ngozi mkaenda kunufaika nayo? Li'annahu ya'lam annahum taraku dhalika istiqdhara, Mtume anajua waliacha kuichukua ngozi ile kwa sababu ya kujisikia kinyaa. Kwa hiyo yeye aliwaelekeza hukumu ya kisheria kwamba upo uwezekano wa kuisafisha na tukaitumia, hakuwalazimisha. Falahum naw'un min al-udhuri, walikuwa wana aina fulani ya udhuru. Kwa hiyo Mtume akawaelekeza kwa utaratibu namna ya kuendelea kuitumia ile ngozi kwa kuisafisha. Madai, tujitahidi kuwa na usulubi mzuri kama alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tuishie hapo, usikose kipindi kijacho cha Sherehe ya Bulughul Maram. Wa sallallahu wasallama ala nabina Muhammad. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
إلهي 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 وخلاقي، إلهي.